Time nyingine tena tumekutana hapa SNS, unafahamu inaitwa Chris Favors. Big shout out kwako wewe ambaye unatenga time yoyote ile kutazama hapa SNS. And of course nipo na wageni leo studio. Unafahamu na waga natembelewa na watu tofauti tofauti. Leo niko na Yeyo, moja ya talents mpya kabisa kwenye industry. Naweza kusema ni mpya kwa sababu inawezekana kwa mara ya kwanza unaitazama hapa SNS, lakini siwe mpya kwa sababu umekuwa ukifanya track kazi zako, sio? Ni aje?
Ndio. Fresh kabisa, habari za mchana.
You good?
Fresh, fresh.
Fresh, fresh. Umekuja na producer wako, sio?
Ndio.
Anaitwa nani mzee?
Alkiz.
Okay. So una produce kila kazi ambayo inatoka Yeyo.
Zinazotoka sasa hivi nimeproduce zote, lakini before I produced around 4 tracks.
Okay.
Yeah.
Yeyo, kuna clip nimeona ulishare kwenye account yako ya Instagram kipindi kile nadhani cha BSS.
Ndio.
Ulipata nafasi kwenda BSS au ulitafuta ikashindikana?
Amna kipindi ambayo nilikuwa narudi kutoka South Africa, nilikuwa nimesikia kwamba vile kuna competition ya BSS, na moja katika ndoto zangu nilikuwa nataka nifike kwenye platform ya BSS sababu najua kwamba Watanzania wengi watakuwa wanatazama.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa bahati mbaya siku ambayo nimearrive na kujaribu kusubmit ndo end of deadline.
Yeah.
Na watu walikuwa washachaguliwa, kwa hiyo kwa bahati mbaya tu, lakini at the end of the day bado kazi inapigika, tasonga mbele tu.
Ah, okay. Okay. Safi. Kama nilivyozungumza mwanzo, inawezekana yeye umfahamu, ni talent mpya kwenye macho yako ya wewe mwana SNS. Sasa ana kazi nyingi ambazo amezifanya, and of course kitu kikubwa ambacho unaweza kusema unajivunia sasa hivi ni baada ya kushinda Empawa Africa. Mtakumbuka nilizungumza na Mr Eaz hapa hapa SNS kuhusiana na project yake hii ya Empawa Africa, tukazungumza mengi sana na akasema kwamba anatafuta vijana 100 Afrika ambao watawasupport kwa kuwafanyia music video na mambo mengine kama hayo, kuhakikisha basi anapeleka talent zao duniani. Na bahati nzuri yeye ni miongoni mwa wasanii ambao walibahatika. Kwanza hongera sana mzee.
Shukran.
Ilikuwaje hii fursa ukaipata na mpaka ukafanikiwa kufika hapo ulipo?
Kwanza nilivyokuwa nimesikia about the Empawa Project, nikafikiria mara moja, nikasema you know what, it's a big risk in terms kwamba kwa vile kuwa mmoja wa watu wa 100 in Afrika ni ngumu, lakini nikasema najua nini, labda nijaribu, kwa sababu at the end of the day ni kipaji changu, nimeintroduce kwa watu ambao wananitazama, let me just take the chance.
Yeah.
Kwa hiyo nimeupload, Mr. Eaz akanicontact akamwambia, sikia, tumekuchagulia wewe kuwakilisha Tanzania. Nikasema sawa, wewe post tu hivi, alafu tutakupa the rest of the information. Kwa hiyo yote kwa Mungu tu.
Yeah. Na ndo hapo ukatengeneza track Mood ambayo ndo
Yes, Mood was one of the tracks ambayo nilikopo nime release recently.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa bado sijai promote, nilikuwa nafanya plans za kutengeneza music video, lakini ilikuja kwenye wakati mzuri ambao nika implement, nikatumia, wakaikubali the track, wakasema basi tutashoot.
Okay. So wakalipia video na kila kitu.
Ndio kabisa.
Na baada ya hapo ni kitu gani kingine ambacho wanakuofa?
Bado hapo wanafanya promotion internationally kwenye platforms za Apple Music, Spotify, na kupeleka kazi zetu kwenye Trace Africa na MTV na vitu vingine ambayo bado wata disclose in the future.
Okay.
Lakini kwa sasa wana promote our work as Africans na Africa throughout all continents.
Okay. Na baada hapo pengine utaendelea kuwa chini ya uangalizi wao au baada tu ya kupromote project yako ya kwanza ambao wao umetoka nayo kutoka kwao, wanakuacha tu endelee na mambo yako?
Amna once kuna sema kwamba vile after we release hizo music videos watakuwa will be under their radar in the terms of kazi zetu zikiwa zinatoka, watakuwa bado wanasaidia kutu promote.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo these are just other agreements bado tunatakiwa tukae chini nao ku discuss because everybody has a different contract.
Okay.
Yeah.
Safi bwana, hilo shavu kubwa sana. Labda uniambie sasa, unafikiri labda limekufungulia nini? Kwa sababu nadhani Afrika sasa wimbo wako unachezwa. Hili limeongeza nini katika career yako?
Yani ime increase awareness. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia kazi zangu kwa sababu Tanzania it's a big country, lakini compared to the world, it's a bit small, lakini ukipata our international viewers kutoka nje wanakuja huku hata kwenye nchi yetu wanatazama kwamba kuna vipaji kama hivi, ni kubwa kwa sababu ina open many doors.
Okay. Yeah. Yeah. That's right.
Inaweza kuwa mwenyewe as an individual I'm pushing from the beginning, sababu nimeanza kufanya muziki kama miaka 4 iliyopita, nilikuwa nafanya performance na kila kitu.
Yeah.
After some time ndo nika grow kwenye stage performance na kila kitu, how to market myself, kujibrand. Kwa hiyo ukipata watu kama vile Empawa ama our big companies that come and push other artists, it's good in terms of status, kazi yako na pia quality na your identity inaongezeka.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo
Oh, yeah. Na Mood aliproduce audio yeye, sio?
ndio tuliproduce kama vile miaka 5 hivi.
Kama
Mtano.
Bado kwa while
a while ago.
Sasa kitambo sana.
back
Hongera sana mzee, kwa sababu kazi za yeye ni kali sana na kazi haiwezi kuwa kali kama producer naye kufanya yake jikoni mambo yakaenda fresh.
kabisa.
Hongera sana mzee.
Shukran, shukran.
Labda ni umeanza kufanya kazi na yeye tangia ameanza muziki au mmekuja kukutana? Nataka kujua nyinyi mmejuanaje.
Tulisoma pamoja.
Ah, okay.
Tangu primary, but back then tulikuwa tufanye muziki and it was just schoolmates.
Oh, yeah.
Tulipofika around form 4, that's when I started performing. Pale mi sikuwa producer, nilikuwa ni I just play piano.
Okay.
So we started performing at school together. We created some original songs together. And eventually that ikaja kufika to a point tukaamua tuende studio to record, and that's when I decided to start producing.
Okay. Najua yeye unasoma, si ndio?
Kabisa.
Unasoma labda ni level gani na issue gani unasomea?
Niko chuo sasa hivi uko Afrika Kusini, nasomea international marketing and yeah, market and business management, sorry.
Mnasoma wote?
Hapana,
Hapana.
Yeye bado uko Tanzania.
mi niko hapa.
Oh yeah. Safi. Nikipita kwenye page yako yeye unakuta nimeshangaa kuona Seven Mosha anatembea sana kwenye page yako, manager wa Alikiba. Nataka kujua mna ushikaji wa karibu like au mnafahamiana kivo?
Sija kukutana naye, lakini what I can say is like ni mtu ambaye anafuatiaga kazi yangu kidogo, lakini aside from anything I really can't state much.
Kwa mje kutana like amjuani kabisa.
Hatujawahi kukutana bado.
Damn it, inaweza kuwa ni deal kubwa kwa sababu kama ameweza kupenda talent yako, seems anakufuatilia sana kwenye kazi zako, right? Napita naona karibia kila post nyingi unazoweka anatembea mle sana na anazurura sana kwenye page yako. It's a good thing by the way. Umefanya vile vile wimbo na Mimi Mars.
Ndio.
Ilikuwaje au mna ushikaji na Mimi Mars mpaka hii collab imetokea?
Mimi Mars nilikutana naye kama vile mwaka uliopita nadhani. Nilifanya ile track na Frankie huo nilivyorudi kutoka masomo.
Okay.
Nikaingia studio nikasikiza the track ambayo ilikuwa imefika, nikapenda beat, kwa hiyo nikaanza kuandika for my verse na the other lyrics for the song.
Yeah.
Alafu baadaye ndo tuka introduce kwa Mimi akapenda ile idea ndo aka decide ku get involved. Kwa hiyo kwa bahati yetu tu.
Oh yeah.
Ndio.
Safi. By the way, ni wimbo mzuri naweza kusema kwa sababu talent yako mimi na appreciate, unaelewa, na nakubali sana unachokifanya.
Asante sana.
Na nadhani pengine una mashabiki ambao wengine hata huwajui. Wapo, labda hujapata time ya kuwafahamu. Au kuna album nadhani utaniambia hii Holy VI kama Holy 6.
Holy Six, yes.
Yeah. Hii ni album ambayo imetoka lini?
Holy Six itoka, we started creating it since 2016, 2016, lakini itoka 2018 the complete version. Kwa hiyo just last year mwezi wa pili nadhani.
Okay.
Ndio.
Na hiyo umeifanya mwenyewe like kwa kutumia nguvu yako, nobody ambaye anakusupport.
Yeah, no, nifanya mwenyewe na nifanya hii kazi na other different producers na studios tofauti ambao walikuwa wanaamini kipaji changu, sababu mimi hapa nianza kuandika nilipokuwa miaka 17 na kuperform kwa miaka 18, alafu miaka 18 ndo nikaanza kuingia kwenye mambo kwenye studio. Nikaandika my first track which was Old Man, alafu baadaye nikaja kutengeneza Let Go na kadhalika zikafuata.
Yeah. Ngoma kali sana, but nimepata bahati ya kusikiliza chache kutoka kwenye Holy 6.
Ah, shukran, asante sana, asante sana.
It's really dope album, man.
Thank you.
Na hauko under management kwa maana hiyo.
Not currently, no.
Unafanya tu hivyo kikawaida like wewe na wewe.
Ndio.
That's good. Safi. Tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na kazi zako, lakini mtazamaji wa SNS kama nilivyokuambia mwanzo anaitwa Yeyo, kaja na producer wake hapa leo. Tunazungumza aweze kuweza kumtambua na kumfahamu kwa sababu tunaamini hii ndo hazina ya Afrika. Rappers sasa hivi unajua wengi wale wanazidi kupotea, wanaokuja sasa hivi wana rap ndo kama mnavyodisiana wenyewe mnasema hakuna real rappers sijui na nini, utaniambia baadaye unaionaje hiyo. Kwanza tuanzie hapo. Future ama hii young generation ya rap unaionaje Kiafrika?
Kiafrika, the young generation of rap, inakuwa influence na watu wengi, na the market ambayo imekaa sasa hivi ni kwamba vile ile content ambayo hukuweza kuikuta Tanzania ama East Africa itself, we mwenyewe unajua kama vile kuna kitu is missing.
Yeah.
So rather than looking for someone who can actually fill that gap, unasema kwa nini hapa nisianze, you're the first of my kind to do this, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile mentality kwamba it's still growing, unajua bado now and then tunaangalia kwa maeneo ya Marekani sijui, lakini in terms of we have to have our own original style, na kama vile English is the international language either way, like it or not, lakini pia we have to bring that Africanism.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona sasa hivi watu ma rappers, ma singers kutoka huko Marekani sijui ni wanakuja huku kusikiza kama muziki ya Kinigeria sijui Bongo Flava kidogo, wanataka kuipata ile that new essence, unajua, which is different, ambayo ni tofauti, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo it's good to create ile community ambayo unaweza ku increase na ku grow the sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo inamsaidia kila kijana ambaye anataka kuingia kwenye kazi ya kimuziki na sanaa pia.
Okay. Okay. Watu wengi wamekuwa wakiamini like kutengeneza nyimbo kwa lugha ya Kiingereza kama unazungumza ni lugha ya kimataifa na ni lugha ambayo rahisi sana kueleweka kwa watu wengine ambao sio wa Tanzania na kupokea muziki wako.
Ndio.
Wewe unafanya hivyo sababu unaona kuna Kiswahili na Kiingereza sometimes unafanya.
Ndio.
And of course inakusaidia kama ulivyosema ku expand market yako.
Kabisa.
Unaelewa?
Labda umejiandaje kushindana na sanaa hii kasumba ambayo ipo Watanzania wengi wakiamini like mtu anayefanya nyimbo za kizungu sana na nini au ueleweki bongo, yani kivyo?
Yani kwa kweli kazi nzuri itasimama. Kwa sababu kuambia kwamba kuna miziki mingine ambayo unaweza kusikia unacheza kwenye redio kutoka labda Congo, Ivory Coast, unajua saa nyingine huwezi kuelewa anasema nini, lakini ile vibe, hiyo energy ambayo unaisikia unasema da, muziki ni kali sana. Kwa hiyo kwenye changing market sasa hivi unajua kuna different ways of promoting your songs. Sijui kuna platforms za Twitter, unaweza platform za muziki, Boomplay, sijui nini, una promote ile kazi yako because unajua kwamba sasa hivi it's a digital world, it's changing. Saa nyingine tumetoka kwenye era ya kununua mambo ya floppy disk, sijui nini, sasa hivi CD, sasa hivi flash, sasa hivi una upload tu muziki yako YouTube, watu wanaenda kucheki faster faster. Unajua, so kila saa unaweza kusema kwamba hata for presenters kama nyinyi mnafanya mambo ya online TV, kwa sababu unajua kuna mtu ambaye yuko nje ya nchi, rather than saying ku tune in kwenye radio station FM fulani, unamtumia tu hiyo link, anaingia pap, you know? But it is just the changing times what's going on. So that's how I've set up myself. I've already familiarized myself na hizi platforms. So sio kwamba vile ni kitu ambayo is new to me.
Okay.
Ukiwa shuleni unajifunza kuliko hivi, na kama vile as a young independent artist, kama vile in this era, mambo kama Instagram, Twitter, Facebook, ushazijua because you grew up during that time.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi ku promote.
Ukiwa uko SA kwa mfano ni shule sasa, kuna rappers ambao wako SA na wanafahamika sana duniani. Sijui kizungumzia kina Cassper, aka kina Nasty, MT, ni marapa ambao ni wakubwa sana.
Yeah.
Pengine industry kule unaionaje ukilinganisha na ya kwetu Tanzania?
Industry ya kule in South Africa iko set up in a good way kwa sababu hao wanapenda kusikiza new things. Unajua, sio kwamba vile unakuja pale na lugha yako unaweza kuintroduce, lakini if you present yourself in a good way wanaku accept. Sababu nilivyofika South Africa, because I was kwanza nilikuwa China, na nilivyokuwa China nilikuwa sasa nimekuja kusoma, lakini nikasema mimi hapa siwezi kuacha kazi yangu ya muziki. Nikasema let me just do what I have been doing all this time muda wote.
Yeah.
Kwa nikaanza kuperform China, nikapata concerts na nikafanya.
China.
Yeah, China.
Oh.
Yani it's just hiyo mentality kusema kama vile sidhani kama kuna market.
Yeah.
There's always a market for something. You just have to sit down ufikirie sehemu gani ambayo naweza kutarget afu nipate ile crowd, kwa sababu kama quality yako, quality in music is the greatest thing.
Okay. Yeah.
Ndio wa producers na ambao wanakaa chini wana master, wana mix. Hata ukimuuliza Alkiz hapa muda ambao tunakaa mpaka tutengeneze hiyo instrumental ni muda.
Yeah.
Inaweza hata kaa wiki nzima, lakini ile instrumental ukikaa ukijua kwamba ni original, afu hamna aina kama yake, unapata fulfillment kitu original.
Yeah. Yeah.
Afu mtu akisikia muziki wako anajua da, sasa huyu jamaa alivyoandika mistari yake alikuwa amefikiria sana, ama producer amepanga hii beat ilivyokaa hivi amefikiria sana, unajua.
Yeah.
Na China, South Africa wana appreciate that effort which is given, because that's extra effort ambayo you put in, that's what separates you from everyone else.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Okay. Alkiza, labda niambie, producers wako wengi sasa hivi sana Bongo na wanafanya vizuri, labda changamoto unaionaje, na pengine kuna producers gani ambao ni wakali wewe unawakubali ama unawatazama sana na kuwasikiliza?
Changamoto kweli mimi sijaingia sana kwenye industry. I'm still yani, yeah.
Ukiwa sasa kama ndo unaanza na unachipukia, maana yake unakuja kuingia kwenye ushindani, kuja kushindana nao ambao wako tayari kwenye mainstream.
Issue inakuja kupata ile exposure, kwa sababu producer, as a producer, huku producers hatuko valued. Or the only way unakuwa unajulikana ni ukipata kazi na a big artist, or at least kama mi luckily pata kufanya kazi na Yeyo ambaye ni chipukizi, anaenda yani tunaona potential yake, he's growing.
Yeah. Sio chipukizi tena sasa hivi kwenda Empower, sio kitu cha masiara siara, it's a big thing, man.
Yeah, exactly. Yeah. Oh, yani it's luck.
Yeah.
Yani unaweza ukasema percentage ya producer kuwa mkubwa, kujulikana sana, ni a producer is only as good as the artist anayofanya kazi naye.
Yeah.
Unaona? Na in terms of producers ambao kuna waangalia sana na kina Aeolizer, kina Chipukizi, kina Naruto, kina nini.
Yeah.
Those, I look up to those guys because wamefika to a specific point ambao I would like to get there and maybe even do better.
Okay. Okay. Na sasa hivi like mna studio au na kazi zenu mnafanyaje?
Kazi zetu, we make beats because you can make beats anywhere as long as you have a laptop.
Yeah.
Lakini in terms of recording, we go to different different studios depending on where we are and what's convenient.
Okay.
Kwa hiyo tunatafuta tu studio yoyote ambayo tunaweza tukaenda kurecord tukijua kabisa hapa kuna quality nzuri, so tukapata sound nzuri hapa, tunaenda hapo.
Okay. That's really great. Yeyo, sasa tusipige story kuhusiana na masuala haya. Pengine nini kinafuata sasa baada ya Mood? Mood ambayo nadhani sasa hivi ndio inatazamwa sana, iko everywhere, au sio?
Ndio kabisa.
What's next?
What's next is that nitakuwa na release my new track ambayo inaitwa Joto.
Okay.
It is going to be more Swahili.
Oh.
And it's something ambayo a lot of people hawaja expect kuisikia kwa sababu mimi pa nimezoea kuimba na kurap kwa Kiingereza, lakini sio kwamba siwezi kufanya kwa Kiswahili.
Okay. Yeah.
Yes, it's just a choice. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa na release music yangu ambayo the most common comment nilikuwa napata, wanasema huyu jamaa hawezi kuwa Mtanzania.
Yeah.
Wanasema haiwezekani. Sasa nilikuwa nauliza kwa nini unasema kwamba siwezekani kuwa Mtanzania?
Yeah.
Yeah. So sipendi ile mentality wanasema kama vile kazi za Kitanzania ni ovyo ovyo, sio kiovyo ovyo, sababu kila mtu anaweka time na effort in what they are doing kwenye craft yake.
Yeah.
Unajua ni kama mtu anakusikiza wewe kwenye online platform yako, unavyo present, una present well, unajua una stick na time schedule na kila kitu, akakwambia ah, unaonekana kama sio Mtanzania na he doesn't waste time or anything like that.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo mimi I just want to appraise your standard. Kwa hiyo nikasema unajua nini? Kuna track ambayo inaitwa Hale, iko kwenye Holy Six pia, ambayo nili rapping English, I think rapping Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo kama vile unataka kujua kama mimi ni Tanzania kweli, kama uelewe, kama nifanye version mbili.
Okay. Kwa umefanya version mbili.
No, it's the same one.
Okay.
Yaani ukisikiliza near the end pale, unaweza kama vile 16 bars ambayo nime rap kwa Kiswahili.
Yeah. Okay.
Alafu Joto, what I can say about Joto, Joto is like 93% Kiswahili, the rest is just English. Like from the start to the finish.
Oh.
Alafu kutoka Joto kuna tracks zingine ambayo nimeshazi record, ziko they're all ready.
Okay.
Ni muda tu za kurelease na jinsi ya kurelease, kwa sababu at the end of the day unatakiwa ufikirie it's the music business. You can get the music, but you don't understand the business side, it doesn't work out.
Yeah. Yeah. That's right. Na itakuwa ni audio na video pamoja.
Joto itakuwa audio and video, lakini what's going to be released cha kwanza itakuwa video, alafu baadaye tutakuwa tunatembeza audio kutoka different platforms tofauti.
Oh. Okay. Okay.
So yeah.
That's really good. Ukiwa SA pengine inakusaidiaje kupromote muziki wako?
In South Africa kitu ambayo inanisaidia is like mimi hapa nilipofika South Africa nilikuwa na perform. Ni perform kama vile on two platforms na nilibahatika kuchukua first place.
Oh.
Na nilikuwa nimeperform kwenye university environment kwa sababu most of the listeners ambao wanashazoea kufanya mambo ya kustream, sijui kudownload from Apple Music, ni hao watu.
Yeah. Okay.
Because mtu mmoja anaweza kuambia, aenda kumwambia mtu mwingine kuhusu kazi yako, anamwambia watu wawili, hao watu wawili anamwambia watu wanne. Kwa hiyo una grow your market. Kwa hiyo ukisha cross hiyo borders, alafu unaona kama vile kazi yako inakuwa identified and valued na watu wa kutoka nje nchi nyingine, kwa sababu hata nilivyokuwa kule nilivyowaambia baadaye nilikuwa ni Tanzania, pia wanashtuka, unajua.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini it's nothing to think twice about. Unajua kama vile unajua kazi yako ni nzuri, unasimama nayo vizuri pamoja nayo, unashikana mikono wewe na producer na watu ambao watakuwa wanakusaidia kwa nje. Na hiyo studios Tanzania ziko nyingi.
Yeah.
Ziko nyingi, na nina appreciate kwamba vile kuna watu ambao wanachukua muda sana. Unajua kuna in the beginning nilikuwa nina perform, sikudhani kwamba ningekuwa nafanya muziki, lakini ile crowd watu walikuwa wananiambia kwamba vile sikiza bro, nataka ni rekodi, nisikize kwenye simu yangu.
Yeah.
Sikufikiria mbali kiasi hicho, lakini nikasema why not?
Okay.
No? At the end of the day sijajiharibia kitu, kwa sababu unajenga sanaa ya nchi na interest kutoka watu wa nje, alafu at the end of the day, you're creating great work.
Oh yeah. Yeah.
So yeah.
Safi. So I hope kwamba Joto vile vile itaenda kuuzwa South Africa na expect hiyo kitu kwa sababu unaenda SA, so utaenda kuisambaza Joto na utauza Kiswahili vile vile.
Sawa kabisa.
Right? Itakuwepo YouTube kwenye channel gani?
It's going to be on my channel, Yeyo Leslie, YEYOLESLIE.
Yeah.
And the other platforms are yet under discussions right now, but officially it's going to be around, yes, YouTube.
YouTube. Oh, na mtu akienda labda kwenye Instagram yako kwenye bio utaweka link pale.
Nitaweka link.
Okay, jina la Instagram ni Yeyo underscore.
Yeyo underscore TMC, YEYO_TMC.
Yeah. Alikiza unatumia Instagram sio?
Yeah, tumia Alvin_Emil.
Unatumia jina gani? Oh yeah.
That's ALVIN_EMIL.
Oh yeah. So guys, endelea kuitazama Mood ya kwake Yeyo ambayo nayo iko YouTube vile vile. Lakini wakati tunatazama Mood, Joto nayo inakuja. So stay ready for that, au sio? Eh bwana, asante sana kuwa na nyinyi leo hapa, ilikuwa poa sana. Thanks for your time.
Asante.
Thank you for having us.
All right. Unataka Okay, drop some bars, man.
Ah, sure, sawa sawa.
Yeah.
Okay, I'm going in. And there ain't no coming back. Kicking this game and I run it like a running back. Make it rain on the hall and I bring my raincoat. Funny how I make this rap game look simple. Going undercover, I ain't talking about the bed sheets. Can't break the code, so I break it like Da Vinci. Yeah, you're in the building, higher than the ceiling. Yes, I'm in the movie, but the movie ain't filming. Colder than ice, yes, son, I'm an iceberg. Rip your head off and I kill it like a tiger. Blow the money up and end up like a miser. I know that you fly, but son, I am flyer. Get so hot, I don't even need a lighter. Make you say amen like a church choir.
Whoa. Hey, you already know anaitwa Yeyo. So guys, ushaelewa. I hope umefeel vibe kidogo tu, lakini unaweza kaenjoy vibe hiyo kwa kwenda kuangalia track zake kwenye channel yake Yeyo ambayo iko YouTube. Make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kusupport talent hii, lakini mwisho wa siku enjoy mziki mzuri. Eh bwana, thanks for your time, man.
Asante sana.
It was a good time to have you guys.
Fresh.
See you guys next time kwenye exclusive nyingine. Mimi naitwa Chris Favors. Ciao.
Yeah.